Perfect Treatment TV, na leo nimekuletea tibabu la tatizo ambayo ni sugu katika jamii yetu ya gono. Sasa leo hii nimekuandalia dawa ambayo kwa namna moja ama nyingine inatibu tatizo la gono, tatizo la gonoria. Hapa kabla ya yote, kabla sijaendelea kupa tiba yetu ya kutibu tatizo la gono, labda tu nikupe dalili chache chache ambazo mtu anaweza akajijua kwamba yeye ana gono. Mtu ambaye atakuwa ameathiriwa na gono, sifa yake ya kwanza, baada ya kuathiriwa hawezi akakaa wiki nzima pasipo kuziona dalili zake. Inamaanisha kama wewe umefanya tendo la ndoa na mwanamke ambaye anakuwa ana tatizo hilo la gono, basi inakuchukua ndani ya siku chache tu na dalili zake zinaanza kuonekana. Kwa hiyo wewe kama unakumbuka umefanya tendo la ndoa ndani ya siku kibao zilizopita, alafu unaona dalili hizo, basi wewe itakuwa hiyo sio gono, isipokuwa inaweza ikawa ni matatizo mengine. Unashauriwa uende ukamwone daktari akufanyie vipimo ili uweze kujua unaathiriwa na tatizo gani. Sasa gono kwa mwanamume yanakuwa linawahi kuonekana, dalili zake zinaonekana kwa haraka zaidi na zinaonekana kwa uwazi zaidi kuliko kwa mwanamke. Mwanamke anaweza akatembea na gono aliyakuwa hajielewi kama ana gono, lakini kwa mwanamume haichukui muda mrefu, tayari atakuwa alishaziona dalili zake. Kwa hiyo mtazamaji wa Perfect Treatment TV, hizi dalili kwa mwanamke na mwanamume inakuwa ni tofauti, kwa sababu kwa mwanamke inakuwa zinachelewa kuonekana. Mwanamke anaweza kukaa na gono hata mwaka mzima na mpaka miaka mitatu pasi na kujijua kama yeye ana tatizo la gono. Wakati kwa mwanamume baada ya kuingiliana na mwanamke mwenye gono, basi inachukua muda wa siku 2, 3 mpaka siku 4, dalili zake zinakuwa zilishaanza kuonekana na anajijua kabisa kwamba ana gono. Sasa dalili zake ni zipi? Kwa mwanamume ambaye ameathiriwa na gono, dalili kubwa kabisa ambayo itamjuza kwamba yeye ana gono, jambo la kwanza atakuwa anatoa usaha katika tupu yake au katika uume wake. Usaha ambao unakuwa unasababisha au unakuwa unatoka kwa muda mwingi katika uume wake. Na mara nyingine pia akienda kukojoa, akimaliza kukojoa, basi baada ya kutoka mkojo unafuatia na usaha. Sasa unakuwa anapokwenda kukojoa anasikia maumivu makali katika uume wake, maumivu yale ambayo yanakuwa yanamnyima raha. Sasa hii ni dalili mojawapo ya kumjulisha kwamba mtu ana gono, na ni dalili kubwa kabisa kwa mtu ambaye anakuwa ameathiriwa na gono. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wetu wa chaneli yetu pendwa Perfect Treatment TV, kwa hiyo hii ni dalili kubwa ya gono. Dalili nyingine ni kama mtu kupata maumivu ya kiuno, na nyingine zipo nyingi sana. So unapoona dalili mojawapo katika hizi ambazo au katika dalili hizi ambazo nimezisema, basi unashauriwa uende hospitali ukapime kwa ajili ya kuweza kujitambua kama umeathirika na tatizo hilo la gono au la. Kuna baadhi ya maradhi mengine yanaweza kaambatana na dalili kama za gono, lakini ukawa hauna gono. Kwa hiyo ni vizuri ukaenda hospitali ukapima, ujitambue kama una tatizo la gono au la. Sasa baada ya kupima ukajigundua una tatizo la gono, basi unashauriwa upate matibabu na umtibu pia mwenzi wako, kama ni mkeo au kama ni mpenzi wako, basi mtibiwe wote, maana utakapojitibu wewe utakuwa hujamaliza tatizo endapo utarudi kumuingilia tena. Sasa matibabu yako aina nyingi. Leo nitakuletea matibabu ya asili ya kutibu tatizo la gono, na hapa nitakueleza tibabu namba 1 ambalo hili hutibu gono ndani ya muda wa siku 3. Ndani ya muda wa siku 3 mpaka siku 7 unakuwa umepona kabisa gono ndani ya muda mfupi. Sasa ili kuandaa dawa yetu hapa tunatakiwa tuwe na miti minne. Katika miti hiyo hapo tutatengeneza dawa yetu ambayo ukiitumia ipasavyo, basi utapona gono lako ndani ya muda mfupi, na utashangaa kwa jinsi ambavyo dawa hizi zinakuwa na uwezo mkubwa wa kuondoa tatizo hilo la gono.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, dawa ya mti wa kwanza ni huu mti ambao nimekuonesha hapa kama jinsi ambavyo unavyouona. Huu ndio mti wetu, pia utatumika katika mchanganyiko wetu wa kutengeneza dawa ya kutibu gono kama jinsi ambavyo unauona mtazamaji wetu wa chaneli yetu pendwa ya Perfect Treatment TV. Sasa katika mti huu tutahitaji kitu kimoja tu, sisi tutahitaji mizizi. Tutahitaji mizizi ambayo tutaenda kuchanganya na mizizi ya miti mingine miwili mitatu iliyobakia, ili tuwe tumekamilisha miti yetu mikubwa minne ambayo itatatulia tatizo letu la kuwa na gono. Sasa utachimba mti huu vizuri, utachukua mizizi yake, alafu mizizi yake nitakueleza hapo mbele na baada ya kukuonesha mti mwingine ambao utatumika katika kuchanganya dawa yetu ili tuweze kutumia. Sasa ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, tunakuja tena katika mti wa pili, ambao mti wa pili ni kama jinsi ambavyo unavyouona mtazamaji wetu wa Perfect Treatment TV. Mti huu wanauita mzima, sehemu nyingine wanaita mjima, na sehemu nyingine wanauita kaserenge, hususan katika mikoa ya Kigoma. Sasa mti huu vile vile kama tulivyoeleza mti wa awali, utachimba mti huu vizuri na utachukua mizizi ya mti huu wa mzima. Ili jina la mzima ni maarufu sana katika mikoa ya Mwanza pamoja na mikoa ya Tabora huko. Sasa utachimba mizizi ya mti huu, utachanganya na mizizi ya mti wa kwanza ambao niliuonesha hapo awali. Ukishachanganya pamoja, kwa bahati mbaya sana sijabahatika kuiona miti mingine miwili ambayo tungechanganya kwa pamoja ndio tukapata dawa yetu iliyo kamili. Lakini miti hii miwili peke yake tu niliyoionyesha hapa ina uwezo wa kutibu gono, lakini ili tuweze kutibu kwa kasi kama nilivyokuambia ndani ya siku 3, basi ilikuwa inahitajika tuunganishe na ile miti mingine miwili, basi tunakuwa tuna mchanganyiko wa mizizi ya miti minne, basi hapo tungetibu ugonjwa wetu wa gono ndani ya muda wa siku 3 tu. Lakini kwa aina hii miti, kwa aina hizi mbili za miti, basi unaweza ukajitibu tatizo la gono kwa muda wa wiki 1 mpaka wiki 2, endapo inategemeana na gono kwamba limekuwa ni sugu au ni gono ambalo halijawa sugu. Gono lililo sugu linasumbua kuliko gono ambalo halijawa sugu. Sasa nikueleweshe ni namna gani sasa hiyo mizizi tunaweza kuitumia kutibu tatizo letu la gono. Mizizi yetu tunaweza kuitumia katika aina mbili. Aina ya kwanza tunaweza tukatumia kwa kuchemsha. Tukachukua mizizi yetu tukatia katika maji, basi tunachemsha na tunaanza kutumia kunywa. Kwa hiyo tunachemsha maji yetu, tunachemsha mizizi yetu katika maji, tunakuwa tunatumia kunywa. Tunakunywa kwa kutumia kikombe cha chai. Unatumia kikombe kimoja kutwa mara tatu kwa muda wa wiki moja au kwa muda wa wiki 2 au mpaka wiki 3 ikiwa gono hilo ni gono sugu ambalo limekataa kusikia dawa. Kwa hiyo mtazamaji wetu wa chaneli yetu pendwa Perfect Treatment TV, miti hii kama jinsi ambavyo nilivyokuelekeza ina uwezo mkubwa wa kuondoa tatizo la gono. Na hii ni namna ya kwanza ambayo nimeieleza, tutaitumia katika kutibu tatizo letu la gono. Namna ya pili ya kutumia, unaweza ukachukua miti hii ukaianika ukachukua mizizi ya miti hii ukaianika katika jua. Baada ya kuianika ukaitwanga au ukaisaga ukapata unga wake. Baada ya kupata unga wake, unakuwa unatumia ule unga kijiko kidogo kidogo kabisa, unakuwa unatia katika maji moto au katika uji usiokuwa na sukari, unatia mule, unakuwa unakunywa kikombe kimoja kutwa mara tatu kwa muda kama nilivyoeleza hapo awali, kwa muda wa wiki moja, wiki 2 au wiki 3 kulingana na ukomavu wa tatizo lenyewe hilo la gonoria. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ukifata maelekezo haya vizuri kama jinsi ambavyo nilivyokuelekeza, basi unaweza ukatibu gono lako ndani ya muda mfupi na ukapona kabisa. Tukiachana na hiyo, nitakuandalia pia tibabu lingine ambao ni mti mmoja peke yake wenyewe unajitosheleza kuweza kutibu tatizo hili, na unaweza ukatibu tatizo hili kwa muda wa wiki 2.
Kwa hiyo twende pamoja uweze kujua pia mti huo ni mti gani na unaweza vipi kutibu tatizo la gono ndani ya muda huo ambao niliokutajia. Kabla sijaenda kukuonesha mti huo wa pili, nataka nikukumbushe tu kwamba dawa hii ambayo tukiichanganya katika miti yote minne, tukachanganya mizizi ya miti yote minne, basi unaweza ukatibu gono na unaweza ukatibu kaswende. Unaweza ukatibu magonjwa yote kwa wakati mmoja, au unaweza mtu yoyote ambaye mwenye gonjwa katika mojawapo hili akatibiwa akapona. Sasa kwa wale watu ambao wanakuwa wanataka kujitibu kwa dawa hii, kwa kujitibu tatizo la kaswende, basi watu hawa watatakiwa kutumia kwa muda mrefu, kwa sababu kaswende dalili zake huwa zinakuja na kutoweka. Kwa hiyo mtu ambaye asipokuwa makini anaweza sijitambue kama ana kaswende mpaka pale inapokuwa imeshakomaa. Kwa hiyo mtu ambaye anajitibu tatizo la kaswende atatumia kwa muda mrefu zaidi kuliko yule ambaye anajitibu tatizo la gono au kisonono. Kwa hiyo ngoja nikakuoneshe sasa mti wa pili, mti ambao ni unaweza kutumika peke yake katika kutibu tatizo la gono. Sasa ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, mti wenyewe ambao pia unaweza ukatibu tatizo la gono ni mti huu hapa kama ambavyo nimekuonesha. Majani yake yanafanana na majani ya mti wa karanga, na mti huu vile vile unaitwa mkaranga. Kwa hiyo kama jinsi ambavyo unavyoona mtazamaji wetu wa Perfect Treatment TV, mti huu vile vile peke yake ukitumika peke yake unaweza ukatibu tatizo la gono. Kwa hiyo gono inatibika kwa miti ya asili, tena inatibika kwa muda mfupi kabisa. Sasa mti huu vile vile unatumikaje katika kutibu tatizo la gono? Endelea kufuatilia chaneli yetu uweze kujua zaidi ni jinsi gani mti huu unaweza kutibu tatizo la gonoria. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, mti huu hapa unatumika kama miti mingine ya awali iliyotangulia kama jinsi ambavyo nilivyoieleza. Kwa hiyo utatakiwa kuchimba mzizi wa mti huu wa mkaranga. Utachimba mzizi wake. Baada ya kupata mzizi wake, kama tulivyofanya huko awali katika miti ambayo nimeielezea iliyopita, tutakausha mti wetu katika jua, kisha tutakausha mizizi yetu katika jua, kisha tutasaga, tutapata unga wa mzizi wa mti huu hapa wa mkaranga. Sasa mti huu wa mkaranga, mzizi na unga uliotokana na mzizi ya mti huu wa mkaranga tutautumia aidha kwa namna mbili. Namna ya kwanza tunaweza kutumia kwa kuchemsha katika maji, alafu tunakunywa kikombe kimoja kutwa mara tatu. Au tukatumia unga wake ule pale kutia kiasi kidogo katika kikombe cha maji moto au uji usiokuwa na sukari, na tutatumia kwa muda, tutatumia mara tatu kwa siku. Sasa mti huu unaweza ukakutibu tatizo la gono kwa muda wa siku 3 ikiwa gono lile ndo changa limeanza. Na vile vile kama ni komavu linaweza kukutibu kwa muda wa wiki mbili. Inaweza kukutibu kwa muda wa wiki mbili. Sasa kwa ambaye anakuwa na gono lililo changa ndo limeanza, anashauriwa kutumia kwa muda wa siku 11 dawa yetu hii ya mti huu wa mkaranga. Anatakiwa atumie kwa muda wa siku 11, na kama ni komavu anatakiwa kutumia wiki 3 mpaka mwezi mmoja, na ile gono sugu litakuwa limeondoka kabisa. Mti huu vile vile una faida nyingi. Ukiachana kwamba wewe utakuwa unajitibu gonoria, unajitibu tatizo la gono, vile vile utakuwa wewe kama ni mwanamume utakuwa unajitibu tatizo la tunaita mshipa, ambao mara nyingi inasababisha mpaka wanamume wanashindwa kuliendea tendo la ndoa. Kwa hiyo mshipa unaweza kuwa ni chanzo cha kusababisha mwanamume kukosa nguvu za kiume. Kwa hiyo sasa ukiwa unatumia wakati huo kujitibu gonoria, wakati huo huo utakuwa unajitibu mshipa. Lakini kwa wale wanawake ambao wanaweza kuwa wanajitibu tatizo la gonoria kwa kutumia mti huu, vile vile wanakuwa wanajitibu tatizo la kuwa na chango. Kwa hiyo mti huu vile vile unaweza ukatibu chango, au unaweza katibu chango kwa wanawake au katibu mshipa kwa wanamume.
Mti huu ni tofauti kidogo na miti ambayo nimeieleza huko nyuma. Miti ile ya nyuma yenyewe ni michungu, mti huu sio mchungu. Na ile miti ya nyuma niliyoieleza inachanganywa kwa wakati mmoja ndio tunapata dawa, lakini kwa mti huu hapa, ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, hatuhitaji kuchanganya na mti mwingine wa aina yoyote. Wenyewe peke yake unajitosheleza kwa tibabu iliyokamilika. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, endelea kufuatilia chaneli yetu uweze kufaidika na kupata elimu kubwa bila mipaka kutoka katika chaneli yetu ya Perfect Treatment TV. Kufikia hapo, ndugu mtazamaji wetu, sina la ziada.